Upepo. Kama Yanga angekuwa ametumia nafasi zao mapema zile, pengine tungekuwa tunazungumza mambo mengine, kwa sababu Simba kipindi cha kwanza hawakuwa bora kabisa.
Mi kwangu mimi ukiniambia mchezaji ambaye ameweza kuwa na furaha kwa upande wa moyo wangu mimi nitakwambia Suleiman Mwalimu kwa sababu ndio mchezaji ambaye ameweza kusababisha furaha hii yote ambayo inakwenda Msimbazi. Lakini kwa namna ya kucheza, pongezi nyingi zitakwenda kwa Clatous Chota Chama.
Mimi nilizungumza kabla ya mchezo nikasema kwamba Simba ili kombe wanatakiwa walichukue, yaani ushindi wa Muungano Simba ilikuwa ni haki yao wauchukue. Kwa sababu gani? Simba wamepitia vipindi vigumu sana ambavyo vilikuwa ni vya machozi na damu, ambavyo vilikuwa ni kukata tamaa, kuvunjika moyo na kushindwa kabisa.
Ndio. Chupa za maji kwa nini wameweka na sasa kama juisi ingekuwa kwenye chupa ya juisi kama ilitengenezwa. Bora niambie kwako.
Ndio.
Uko jema kwanza Lugano Israel?
Mimi niko vyema kabisa.
Furaha yako naiona iko asilimia 70 hivi, 30 ndizo ambazo zimesalia kwenye furaha yako.
Ongezea na asilimia 50 nyingine.
Kwa nini furaha yako imekuwa kubwa kweli kweli Lugano Israel?
Sio kubwa, nimefurahi game kwa sababu ukiangalia vipindi ambavyo walikuwa wamegawana kati ya Simba na Yanga. Ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga alikuwa amedominate game. 51% kwa 49. Manake Yanga alikuwa na 51, Simba 49.
kwa 49.
Na ukiangalia kipindi cha kwanza chote Simba walikuwa wameshindwa kabisa kumanage game.
Ndio.
Yanga wenyewe mpaka anapoteza mchezo kwenye mechi za kwa maana dakika za nyongeza natokana na uzembe wa kuto kutumia nafasi kipindi cha kwanza. Nafasi ambazo ipata Yanga on target kadhaa ambazo walizipata kipindi cha kwanza, na kuna mipira ambayo ilikuwa ni hatari zaidi. Namzungumzia kuna mpira ambao alipata Okelo. Alishindwa kuendana na spidi ya kwenda kufata nini? Kufikia ule mpira. Lakini pia kuna baadhi ya matukio ambayo Yanga alishindwa kuconvert kuwa yawe magoli.
Sawa.
Si unanielewa?
Sawa.
Lakini kama itoshi, pamoja na umiliki wa mpira wa Yanga, ikaja kwa upande wa Simba kipindi cha pili. Simba walibadilika. Sana sana kwenye dakika 70 hivi Simba kama wamebadilika, wakamanage angalau baadhi ya matukio. Kipindi hicho ndo kipindi ambacho tulikuwa tunafikiri pengine Yanga amewachia mpira Simba ili wao waje na mpira zile counter pressing. Yaani mara baada wao kupoteza mpira Simba, wao wachukue mpira waende kukimbia na mpira. Si umeelewa?
Yes.
Hasa pale wanapokuwa Simba amepoteza mpira. Lakini kumbe Yanga wakati huo baadhi ya wachezaji walikuwa wameshakata upepo. Si unaelewa?
Yes.
Kuna matukio ambayo walikuwa hawayafikii, lakini kitu ambacho kimanage ni kuto kupeleka madhara upande wa eneo la Yanga.
Sawa.
Simba mara baada sasa ya mabadiliko, manake dakika 90 zilivyoisha, walivyoenda kuambiwa na mwalimu, bwana nendeni mkakaze, wale jamaa wanaonekana upepo umeshakata.
Ndio.
Dakika za nyongeza, kwa maana dakika 30 za kipindi kingine sasa, nje na dakika 90.
Sawa.
Kilichotokea ni nini? Yanga wakaonekana kabisa wamezidiwa kila maeneo. Simba wakawa wameongeza ubunifu. Kuna baadhi ya mabadiliko ya baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana waliongeza chachu kwenda kushambulia. Aliingia Loemba, kuna baadhi ya wachezaji aliingia beki wa kushoto pia, Anthony Mligo. Kulikuwa na mabadiliko ambao waliyafanya Simba. Alivyoingia Loemba tukaona kuna mabadiliko eneo la kiungo cha Simba, hasa utulivu na kutoa zile pasi na mikimbio kuelekea katika eneo la hatari, kitu ambacho kikabadilisha sasa rhythm ya uchezaji wa Simba. Kwa upande wa Yanga tumeona mtu kama Pacome tayari kama alipoteza nguvu, alipoteza umakini mpaka akaja kutolewa. Mpaka kuingia kina Edmund John, maana yake kunaonekana kabisa wale ambao walikuwepo uwanjani walishindwa kuendana na spidi ya mchezo.
Yes.
Lakini ukiangalia namna ambavyo Simba wameweza kucheza, ni kipindi ambacho kilishajigawa sasa, kipindi ambacho Yanga alikuwa shamekata upepo. Kama Yanga angekuwa ametumia nafasi zao mapema zile, pengine tungekuwa tunazungumza mambo mengine, kwa sababu Simba kipindi cha kwanza hawakuwa bora kabisa. Mimi nilizungumza kabla ya mchezo nikasema kwamba Simba ili kombe wanatakiwa walichukue, yaani ushindi wa Muungano Simba ilikuwa ni haki yao wauchukue. Kwa sababu gani?
Yes.
Simba wamepitia vipindi vigumu sana ambavyo vilikuwa ni vya machozi na damu, ambavyo vilikuwa ni kukata tamaa, kuvunjika moyo na kushindwa kabisa.
Ndio.
Lakini safari hii tunazungumzia Simba ambayo imepata sajili ambazo zina ubora. Lakini katika mchezo wa leo hii, kwa maana ya mashindano ya Muungano, wale wachezaji ambao walitumainiwa hawakufanya vizuri. Si unaelewa?
Yes.
Lakini kufanya vizuri kwa maana ya kuchukua ubingwa, Simba inarudisha kwenye confidence momentum, mazingira ambayo anarudisha kwenye kujiamini tena. Kama Simba wangepoteza ili kombe na wasingeshinda mchezo, manake mchezo unaofuata ungekuwa ni hatari tena kwa Simba. Manake wangeanza kukumbuka yale matukio kadha wa kadha ambayo walikutana nayo, kufungwa mara sita mfululizo, kupoteza kwa maana ya makombe nayo kukosa mara nyingi, umenielewa?
Yes.
Kwa maana yake Yanga wangeendelea kutamba katika eneo lao la kuwatesa Simba kila wakati.
Okay.
Hiki kitu ambacho kimefanyika kwa Simba ni daraja sasa la kurudisha ile confidence kwa Simba na kuona kumbe inawezekana. Kwa hiyo hata vita tukirudisha hata kwenye ligi, inawezekana Simba kaenda kujiamini zaidi kwamba kumbe kinawezekana hata kombe ambalo liko mbele yetu likawa bora. Kitu ambacho kitabakia kwa Yanga kwamba tulifanya shughuli zote, mapungufu ni yepi? Tunazungumza hapa, Salamba kazungumzia kuhusiana na ufiti wa wachezaji. Tulizungumza kipindi cha nyuma wakati Yanga inafanya vibaya, kulikuwa na shida za namna hiyo, si unaelewa? Inawezekana tatizo bado lipo, kwa sababu unapomtreni mchezaji hawezi kukamilisha dakika 90 akiwa yuko fiti. Maana yake kuna madhaifu ya mazoezi ambayo mnakuwa mnayafanya, si ndio? Mimi nilichokiona sasa hivi ni hali ya Simba kwenda kujiamini zaidi hata kwenye mchezo mwingine ambao unafuata.
Okay. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Lugano Israel naye anatupa tathmini yake fupi ya kwenye zile dakika zilizokatika 90 na zile 30, 120. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini nikwambie tu ya kwamba kwa sekunde chache Steven Mapunda Garincha, nani man of the match kwenye mchezo huu wa leo? Mengi yamezungumzwa, lakini mchezaji ambaye amekufurahisha wewe ni nani leo? Malizia Steven Mapunda Garincha.
Ya, mimi kwangu mimi ukiniambia mchezaji ambaye ameweza kuwa na furaha kwa upande wa moyo wangu mimi nitakwambia Suleiman Mwalimu, kwa sababu ndio mchezaji ambaye ameweza kusababisha furaha hii yote ambayo inakwenda Msimbazi. Lakini kwa namna ya kucheza, pongezi nyingi zitakwenda kwa Clatous Chota Chama.
Big brain kabisa.
Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa timu, lakini pia ukiangalia hata aina ya adhabu ambayo imepatikana ya pigo huru la penalty, isingekuwa utulivu aliokuwa nao Chama kwenye eneo la box, basi pale inawezekana hata ile penalty isingeweza kupatikana. Lakini utulivu aliokuwa nao, namna ambavyo ameweza kufanya, huwezi kumlaumu Edmund John kwa sababu mpira ulikuwa umefichwa kiasi kwamba Edmund John amerusha mguu, ameukosa mpira ukaenda kugonga katika mguu wa Chama, na Chama pale pale akawa ameanguka mithili ya mtu ambaye alikuwa ametegemea mguu ule ule ambao umeguswa, na moja kwa moja imekuwa ni penalty. Kwa hiyo ukiniambia mimi wachezaji ambao wamenifurahisha zaidi, nitakwambia Clatous Chota Chama, nitakwambia pia na Suleiman Mwalimu, lakini pia bila kumsahau Tanja Kasali kwa sababu amefanya save mbili za hatari zaidi ambazo zingeweza kuifanya Simba ipotee mapema kabisa. Ukiangalia ameweza kuokoa mpira wa Maxi Mpia Nzengeli ulikuwa umeenda golini kabisa, lakini pia aliweza pia kuokoa mpira wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo hawa kwangu mimi wamekuwa wamenifurahisha zaidi.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Yanga wamezimaliza dakika 90 na zile dakika 30 kutimiza dakika 120. Kinyonge kweli kweli, Yanga wameloa, wamechapika, wameumia. Leo wameonyeshwa joto la jiwe, leo wameambiwa kwamba maharage ni mboga na sio kiungio cha kande kama walivyokuwa wanadhani. Kiko wapi? Big la Newcastle linasema maneno mengi, lakini ubora umeanza kupotea. Hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wanaanza sasa na wao kuingia chaka. Young Africans wamekutana na kipigo cha mama mkanye mwanao, sitaji mazoea. Mimi naitwa Nicholas John. Nikwambie tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.
Wenye uwezo mkubwa wa kuweza kuzikonveti nafasi ni Young Africans, na sio tu kwenye kombe la mashindano, hata ukiangalia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans once wanapokufungua wakihitaji kulihitaji jambo lao ni wakatili sana kwenye lango. Kwa hiyo binafsi Young Africans wana asilimia kubwa sana ya kuzikonveti nafasi ambazo wanazitengeneza kuwazidi Simba. Lakini kuna dalili ya Dube kuweza kuondoka na kiatu cha dhahabu.
Kwa hiyo Dube ndo mchezaji ambaye ni hatari zaidi kuliko Selemani Mwalimu.
Tunazungumzia uwezo wa kukonveti nafasi kwa kile ambacho anakipata katika kila game. Binafsi namuona Dube sasa hivi ile rhythm ya kufunga, manake unajua Simba wamepata mchekea, Mlandege ni timu dhaifu. Kwa hiyo hata ukiangalia approach ambayo wameingia nayo leo.